Urafiki wa Tanasha Donna na Hamisa Mobetto bado upo jamani, na unaendelea vizuri sana, maana kuna watu walishaanza kuwa na wasiwasi na kujiuliza mbona wawili hawa walianza kwa bashasha kweli kweli, sasa hivi wametulia ama sasa hivi wamepoa, wakafikiria pengine mambo ya unafiki yameshapita hapo kati. Unafahamu wanasemaga watu hakuna urafiki ule wa kudumu kabisa kati ya mwanamke na mwanamke. Yes, kwa sababu inaweza ikatokea siku mkasnichiana, mkaibiana wanaume, mkafanya nini, na ndio maana hata Wema Sepetu anakuwa anakorofishana na vipenzi vyake, marafiki, mabesti kabisa katika issue kama hizo. Kwa hiyo mara nyingi sana kunakuwaga na hakunaga na urafiki wa kweli, lakini hata vile vile kwa Hamisa Mobetto na Tanasha Donna wengi sana walifikiria pengine ni wanaanza tu, lakini baadaye hawatoendelea, ukizingatia ni watu ambao wana share baby daddy na kadhalika, lakini bado anaendelea vizuri. Na hata siku ile ya birthday yake Tanasha, Hamisa Mobetto alipata kumuishi bana na kumwambia kipenzi chake huyu happy birthday na mambo mengine kama hayo. Na unakumbuka pia kipindi kile Hamisa Mobetto alivyokuwa na ziara yake kule Nairobi kwa ajili ya kufanya charity, alienda pia na kumtembelea Tanasha. Ingekuwa mtu mwingine basi angefika na wala yani tuseme angerudi bila hata kumsalimu rafiki yake, lakini tuliona namna ambavyo ilikuwa ni moment nzuri, hata Diamond Platnumz aka appreciate na akapenda pia kitu ambacho alichokiona kwa mababy mamas wake kuungana. Yes. Sasa kitu gani nahitaji kukizungumzia hapa? Hao watu wamekuwa na urafiki fulani hivi mpaka kufanya vitu ambavyo vinaendana. Unafahamu kuna stage ya urafiki ikifikia, mnatamani kila kitu basi muwe mnafanana. Unamshauri mwenzako kufanya hivi, ama ukimwona mwenzio yupo hivi na unatamani kuwa hivyo. Ndio maana wengine wanasikia stage hadi ile ya kuvaa sare, kutengeneza nywele sare, kila sherehe wanakuwa wanaenda wanavaa sare, huku na huku wanakuwa wanatembea wote. Hata hizo stage tuliona hata kwa Wema Sepetu na Kajala, bana walikuwa wanavaa hadi sare, wanashona yani lia, yani madela sare, hata ukija kwa Aunty Ezekiel huko kwa nani, yani ni watu ambao walishibana sana. Na moja kwa moja kwa upande wake Hamisa Mobetto, kitu cha kwanza alichofanikiwa kumbadilisha Tanasha Donna ni kwa upande wa shepo. Yes. Mara tu alipoanza urafiki na Tanasha Donna, tukamwona Tanasha Donna akaenda kufanya surgery na akabadilika kabisa muonekano wake. Wengi sawa wakanajiuliza, jamani, mbona Tanasha hakuwa hivi? Ni mrembo sawa kisura, kwa sababu tangu kipindi kile yuko na Diamond watu walisema Tanasha Donna ni mrembo, ni mtoto fulani hivi wa kishua classic nini, bana. Lakini kwa upande wa shepu hapana, kwa kweli yani hana kabisa. Wengi wakawa wanamsemea hapo tu, lakini alivyoachana na Diamond Platnumz, alivyoanza tu urafiki na Hamisa Mobetto, hata mwezi mmoja haukuisha urafiki wao, tukamwona Tanasha Donna amebadilika, na watu wakaanza kusema kwamba huo ni bila shaka ni matokeo ya urafiki uliokuwepo kati yake pamoja na Hamisa Mobetto. Huku wengine wakisema Tanasha amependa kuwa na muonekano wa kistaa kwa sababu anawaona hawa wengine wasanii wengine wa kike namna ambavyo walivyo, bana, wanaenda kujibadilisha, wanakuwa na muonekano wa kistaa, kuona yeye akaona ni vema basi aweze kufanya hiko kitu, lakini wengi sana wakaamini kwamba Hamisa Mobetto ndiye aliyefanya hiki kitu. Lakini kwenye urafiki huo unafahamu ni sawa tutavaa sare, ni sawa ni marafiki, lakini tumetofautiana. Kuna mmoja ambaye atapendeza kumzidi mwenzake. Hivyo hapa nimekuja kukupa hii issue, lakini vile vile ni kama tukafanya kama mchezo fulani hivi. Ni sawa wote wamefanya surgery, of course kwa urembo wote ni warembo, lakini hilo shepu, je, ni nani ambaye limemkaa vizuri kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha Donna? Licha ya kwamba Hamisa Mobetto watu wengi sana wanamsifia na shepu lake, lakini sasa hivi watu wanamwambia ni kama limezidi kwa sababu ananenepa nenepa fulani. Vijuzi kati kuna sherehe fulani hivi alienda akawa amevaa kanguo fulani hivi kafupi, na unamwona kabisa kwamba mbona kama kigodoro, yani kama kashepu, yani shepu yake kama imeongezeka sasa hivi anakuwa hapendezi kama kipindi kile alivyokuwa anatikisa. Na kwa upande wa Tanasha Donna pia watu wengi sana wamekuwa wakimsifia kwamba da, kweli aliyekufanyia wewe surgery hajakosea, kama ambavyo wengine wanasema Zari alikosewa surgery yake. Unaona makalio yake yalivyokaa. Japo Zari anakwambia hajafanya surgery ya makalio, yeye amefanya tu surgery ya tumbo, ila kwenye makalio hajagusa kabisa. Na maana Zari alizaliwa vile, hapo ndo utajua ujui. Lakini wengi wanasema kwamba Zari kidogo kuna namna fulani hivi hakupatiwa, kuna nani Muna Love yule pale mpaka leo hii Analia yuko na ulemavu. Kwa hivi vitu bana, inakuwaga yani ni bahati tu. Yes, uende urudi salama, lakini pia mambo yakae vizuri. Kwa hata kwa Hamisa Mobetto pia ukiangalia tumboni, ukiangalia uko nyuma pia si haba, anapendeza akivaa nguo yoyote ile sasa hivi na kasura kake basi mashallah. Ilikuja hapa last time nikaweka mashindano kati ya mziki wa Tanasha Donna na Hamisa Mobetto. Ikiwa wote ni marafiki, basi kwako wewe unamshabikia mtu gani? Endapo akaletwa hapo mezani Tanasha na Hamisa Mobetto kwa habari ya mziki, je, ni nani ambaye anakushawishi hata kumwambia kwamba wewe unaweza endelea na mziki na mwingine, na ni nani ambaye hakushawishi na unaweza kumshauri kwamba achana na hiki kitu, fanya kitu kingine? Kwa sababu unapomzungumzia huyu Tanasha Donna ndiye alianza mziki kabla ya Hamisa Mobetto, unakumbuka eh? Yes, Tanasha ndiye alianza kabla ya Hamisa. Kwa hiyo ni kama kuna kuigana fulani hivi, lakini ndo hivyo, wengi sana namsifia kwamba Tanasha anaweza zaidi. Leo hii nimekuja kukuletea marafiki hawa pia. Tuende hapo kwenye upande wa comment. Je, nani na nani? Yani yupi ambaye amemzidi mwenzake kwa upande wa shape, kwa upande wa kupendeza? Yes, hatusemi kusema kwamba ni kubwa ama ni ndogo, hapana. Kwa sababu kwa Hamisa Mobetto yeye shepu lake ni kubwa, linaonekana kabisa na anapendeza kweli kweli akivaa nguo zake, lakini kila mmoja na macho yake. Pengine kile ambacho unakiona wewe kwa huyu Tanasha ndio kinakuvutia zaidi kuliko unachokiona kwa Hamisa, na pengine unachokiona kwa Hamisa ndicho kinachokuvutia zaidi kuliko unachokiona kwa Tanasha Donna. Lakini ndo hivyo, ni watu ambao wameshibana kweli kweli kiasi cha kwamba mpaka vitu ambavyo wanavifanya wote sasa hivi ni kama vya kufanana. Ni tunasubiri tu wimbo kati ya wawili hawa, kwa sababu ni kitu ambacho wengi sana walikifikiria kwamba ule urafiki sio wa bure. Na maana wengine walisema hapana, ni urafiki wa kinafiki tu huo, hakuna lolote hapo. Unafikiri Tanasha angekuwa kwenye mahusiano bado na Diamond, Hamisa Mobetto angemsogelea kwa urafiki? Wanaona kabisa kwamba wote wamekosa, ndio maana wanajifanya kwamba ni marafiki. Lakini kwa upande mwingine pia ni vizuri ambavyo Diamond Platnumz alipenda, na Diamond unafahamu alisema sio kwamba anapenda hivyo, yani kwamba kila mtoto awe na baba yake nini, ndio maana anachukizwa Zari tabia zile zake za kuwa na wanaume, yani kwamba kuwachanganya watoto wasielewe kwamba baba ni yupi. Kuna siku alizungumza hiko kitu kupitia interview yake huko nje. Kwa hiyo anapenda muunganiko. Sasa ndio hivyo, unajua baba mama Diamond Platnumz kila mmoja na tabia yake. Leo hii muunganiko wa Zari na I mean wa Hamisa Mobetto na Tanasha, usije ukatarajia kwamba eti Zari na yeye akaja akacombine hapo ama akajoin nao, ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu Zari na Tanasha na Zari na Hamisa wana uadui mkubwa sana, hawawezi kuchangamana leo wala kesho kwa kitu ambacho Hamisa Mobetto alifanyia Zarina Hassan. Hata kama ingekuwa wewe, japokuwa kusamehe kupo, msamaha upo, lakini unaona kabisa ni kitu kigumu. Ila Hamisa na Tanasha wamepatana kwa sababu hawana baya, hakuna mtu aliyemchukulia mwenzake, hakuna mtu aliyemnyang'anya mwenzie tonge mdomoni, unafahamu eh? Kwa ndo vitu ambavyo vinaendelea hivyo kwa upande mwingine, lakini wao wamejikuta wanapendana na wanataka hata watoto wao pia wajuane. Ni jambo zuri sana kwamba mimi mtoto wangu, jua kwamba ukimwona mtoto wa Tanasha yule ni mdogo wako, yani huyu. Na alisema kuna kipindi kwamba atawakutanisha, lakini kwa bahati mbaya alienda Kenya peke yake, hakwenda na mtoto wake. Kwa mpaka sasa hivi hawajakutana, lakini bila shaka urafiki wao uta kuwa na manufaa, kwamba licha ya kwamba watoto wa Diamond hatujawahi kuwaona wakiwa pamoja, lakini kupitia Hamisa pamoja na Tanasha tunaweza tukaona wako pamoja, na pengine hata picha ya pamoja kati yao tunaweza tukaishuhudia kutokana na urafiki ama bondi iliyopo kati ya wazazi hawa wawili. Na bila shaka wanataka kutengeneza kitu kama hiko, eti uadui usije ukasababisha hata watoto baadaye wasijuane, yani wasijue ndugu zao na vitu vingine kama hivyo. Kwa hivyo ndivyo mambo yanavyoendelea jamani, turudi kwenye pointi yetu hapo. Je, muonekano wa Tanasha Donna kwa upande wa surgery kubadilisha umbo lake, shepu lake, na ukija kwa upande wa huku Hamisa Mobetto, nani anakuvutia vizuri, nani ambaye amemkaa ama kumpendeza zaidi, unapenda kumtazama kila mara? Achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.